Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na natumai umeshaangalia video iliyopita. Kuna mengi ambayo tumejifunza kule, vitu vingi sana tumeoneshana. Ni muhimu basi uweze kutazama video iliyopita ndipo uweze kuendelea na video hizi nyingine, kwa sababu kuna mambo ambayo tumeyazungumzia kule yanahitajika huku. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufahamu bila ya kuweza kuruka video yote ile. Hata kama kitu unakifahamu, jaribu kupitia basi japo upesi upesi katika hizo video zinazopita, kwa sababu kuna vitu ambavyo sitoweza kuvirudia ambavyo vitahitajika. Moja kwa moja leo video hii tutaenda kujifunza kuhusiana na comment. Katika kila programming language, kila language ambayo unaifahamu kuna kuwa na comment. Na comment ni kitu gani? Comment ni sehemu ya kodi ambayo haitekelezwi, yani haiwi executed katika hiyo programu yako ama hizo script ambazo utakwenda kuandika. Na comment huweza kutumika kwa kuweza kutoa maelezo ya kila kodi, kile ambacho inafanya. Unahitaji pengine kuelezea mstari fulani wa kodi zako, unafanya jambo gani, unaweza kufanya hivyo kupitia comment. Lakini vile vile kuweza kuweka kumbukumbu kwa yule developer mwenyewe, lakini pia na wale watu wengine. Mfano unafanya kazi ya team na umefanya change fulani, basi unaweza kuweka comment na wale wengine wakija watajua kuna kitu kimefanyika katika hiyo sehemu ya kodi zenu. Lakini vile vile kuweza kuzima sehemu ya kodi kwa muda bila ya kuweza kufuta hizo sehemu za kodi zako ambazo umeweza kuzizima. Na maanisha nini? Mfano umekutana na errors na errors hizo hujui zimetokea wapi. Unaweza kuzima statement moja moja kwa kuweka comment bila kuweza kufuta hiyo mistari yako ya kodi, na hii itakusaidia basi kutambua mstari gani ambao unaleta error hiyo kwa wepesi kabisa. So katika JavaScript kuna aina mbili kuu za comment. Ya kwanza ni single line comment, comment ya mstari mmoja, na nyingine ni multi-line comment. Wale ambao wameshaangalia tutorials za HTML, CSS, tumeona pia kule kuna uandishi wa comment. Je, unatofautiana na language hii ya JavaScript? Tutaenda kuona hapa. Tukianza na single line comment. Single line comment tunatumia hizi forward slash mbili kuweza kuandika maelezo ambayo unahitaji kuweza kuandika katika mstari mmoja ambayo hayatoweza kuwa executed utakapoweka tu ikiwa katika comment. So hapa tutaingia ndani humu ya script yetu, kwa sababu ndipo ambapo tunaenda kuandika hizi kodi zetu za JavaScript, na comment tunaandika humu humu. Kwa utatumia hizi, then utaandika kile ambacho unahitaji kuandika. Mfano hii ni comment ya mstari mmoja. So hii haitoweza kuzingatiwa wakati ambapo hii script yetu inafanya kazi. Ukiangalia katika console huku just inaonekana tano tu, lakini kitu hiki ambacho tumekiandika hakionekani kwa sababu comment haitoweza kutekelezwa. Lakini vile vile kuna hii multi-line comment ambayo ni comment ya mistari mingi. Kwa hiyo utatumia comment hii ya mistari mingi, utaanza na hii slash, then itafata alama ya asterisk nyota, na baada ya hapo unaweza kuja zako, pengine una mistari zaidi ya mmoja, na ukafunga kwa asterisk na ukamalizia kwa hii slash. Chochote kilichomo humu ndani baina ya hii asterisk na asterisk hii, basi hiyo itakuwemo ndani ya hii comment ambayo inajulikana kama ni multiline na haitoweza kuwa executed. Just itakusaidia wewe tu as a developer na watu wengine ambao wana read hizo comment, wana read hizo kodi zako na kuweza kuelewa. So hapo unaweza kuandika hii ni comment ya mistari mingi. Okay, kama hivi ambavyo unaona, tunaweza kushuka huku tukaandika inaelezea kwa urefu. Umeona, hii ni tofauti na hii. Hii just in line moja tu comment yetu uandishi huu kwa kutumia hizi slash mbili, lakini hii slash asterisk then ukafunga na asterisk slash, hii tuna uwezo wa kuweka line zaidi ya moja kama tunahitaji kuelezea pengine kodi zetu fulani za hapo chini zinafanya kitu fulani ama za juu. Unaweza ukaandika kitu kama hichi na tayari ukaweka maelezo yako ambayo hayatoathiri hiyo script yako na hayatofanyiwa kazi wakati wa kufanyiwa execution ya hiyo script yako. Kumbuka hii block comment haziruhusu kuweza kuingiliana, yani nesting. Kwa mfano kuna kosa ambalo pengine unaweza ukalifanya. Mfano kosa lenyewe, let's say upo na hii ambayo ni multi line comment, na baada ya hapo ukaenda ukaandika, ushafunga hapa, ukaja ukaandika tena huku mbele, let's say hii itasababisha syntax error, ukafunga hapa. Umeona haikubali nested.
Fahamu vizuri hii block ya multi-line comment haikubali nested, yani ushafunga hapa alafu ukaandika tena ukaja kufunga hapa. Hapana kitu kama hicho. Labda uweze kufuta hii ya hapa alafu yote ikiwa kitu kimoja kama hivi, ndio hakuna error ambayo itaweza kujitokeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuweza kuzingatia. La sasa unataka kuweza kufanya kitu kama hichi, hii iweze kujitegemea huku, basi hapo basi unaweza kufanya kwa kuweza kufuta hii, unaanza na slash nyota, unafuta hii slash iliyoelekea huku, unaandika hii slash iliyoelekea back slash kama hivi, alafu unaandika hii forward slash kama hivi. Hapa sasa itakuwa umeweza kutumia hiyo nesting kama vile ambavyo umekusudia kuweza kuandika comment zako. So unaweza kufanya hivyo. Sasa je, comment huweza kuathiri wakati wa execution? Tayari nimeshaliongelea hilo. Hapana, comment zinachukuliwa kama ni white space, yani haziathiri kodi zako kabisa na zinasahauliwa wakati script ikiwa ina run, hazifanyiwi shughuli yoyote ile. Lakini pia kuna comment maalum ambayo tutakuja kujifunza kama tutafika katika node.js kwa upande wa backend wa JavaScript. Katika frontend tunatumia JavaScript ambayo tunajifunza hapa, lakini backend kuna kama hizo Node.js ambazo zinatumika, tutakuja kujifunza. Kuna comment inajulikana kama ni hashbang. So kwa leo hatutaweza kuizungumzia katika video hii. Sina la ziada, nilihitaji tu kuweza kuonesha uandishi wa comment na kukupa some tips katika uandishi wako huo wa comment na kufahamu zaidi comment ni kitu gani na itaweza kusaidia vipi. Ni muhimu sana ukawa unaandika program zako ama script zako huku ukiwa unaweka comments mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe hata kwa siku za mbeleni huko utakapokuja kufanya kazi na hiyo faili yako. Kwa hiyo tumejifunza hapa, kuna hii ambayo ni single line comment, kuna hii ambayo ni multi line comment, lakini vile vile tumezungumzia kuhusiana na block comment ambazo haziwezi kuingiliana, no nesting, na kama utahitaji ziweze kuingiliana uandike vipi. So kuweza kufungia, fahamu kuwa comments zinasaidia kuweza kuelezea kodi, lakini ni vile vile kuweza kutatua issue nzima za errors. So hakikisha unajifunza na kuzoea kutumia comment katika uandishi wako wa code. Video inayofuata tutakuja kuingia sasa katika variable declaration kwenye language hii ya JavaScript. Hakikisha basi unatazama video inayofuata ili uweze kujifunza kuhusiana na variable. Sina la ziada, asante sana, tukutane video inayofuata.